Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi wa polisi ACP Benjamin Kuzaga amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kutolea ufafanuzi.
7 mwezi wa pili mwaka 2023 majira ya saa 2 za usiku huko katika mtaa wa Mwafute uliopo kata Ilemi tarafa ya Sisimba jijini Mbeya, mwanafunzi mmoja wa darasa la sita anayesoma katika shule ya msingi ya Lioto ambaye anaitwa Ibrahim Edson, huyu alikutwa amefariki dunia baada ya kujinyonga katika chumba ambacho anaishi yeye pamoja na wazazi wake. Ndipo ilibainika kwamba kulikuwa na sintofahamu kati ya kule shuleni baada ya kufanya vitendo ambavyo si vya kinidhamu, lakini pia nyumbani baada ya kufokewa na mzazi wake. Kwa hiyo mtoto alipandwa na hasira na akachukua maamuzi haya. Bado inaendelea kuchunguzwa kwa undani. Nitoe wito kwa wananchi, kwanza wazazi wetu ambao wanaishi na watoto wawe karibu sana na watoto wao, ili pamoja hata na walezi wakae karibu na watoto wao kujenga tabia ya kujua matatizo walionayo na kuyafuatilia ili kujua maendeleo yao kwanza shuleni, lakini kama kuna changamoto waweze kuzikabili mapema kabla ya kupata madhara kama haya.
Kula. Alivyomaliza kula pale akasema naenda kulala. Akaomba mama yake simu akaita tandika kitanda vizuri. Mama yake alivyompa akaenda kutandika, simu ikakata chaji. Hivyo kata chaji akarudi kwa kaka zake akasema, jamani, mimi simu imekata chaji, naomba mnazime simu nyingine. Akasema wewe si mwenyeji wako chumbani, tandika ulale hivyo hivyo. Alivyoenda mle ndani akatandika vile vile, dada yake ndo analala naye. Dada yake alivyoingia mle ndani akakuta mtoto amepiga magoti, kamba iko shingoni.
Shuleni mida ya saa 11 akaenda tuisheni. Amerudi saa 1 humu ndani akakuta mimi naunga mboga, akasema mama, njaa inaniuma. Kwenye sufuria kulikuwa na viazi, nikamwambia chukua viazi kula. Akasema mama, naomba mchuzi wa mboga hiyo nilie viazi. Nikamchotea mtoto akala. Baadaye akatoka, alafu akarudi tena kuchelewa nje. Humu ndani mwangu mimi umeme sina. Akasema mama, nazima simu niwashe taa nikalale. Ameingia chumbani kwake, amekaa kwa muda mrefu, kwa muda mrefu sana. Alafu amerudi na simu imekata chaji. Akaomba tena simu nyingine, nikamwambia mwanangu, si umetandika, nenda ukalale. Akawa ameenda kulala kweli. Basi mimi nikabaki hapo, kaka zake na baba yake wakatangulia kulala, tukabaki jikoni na dada yake. Sasa huyu mtoto alikuwa analala na dada yake. Dada yake akaniaga, mama, mimi naenda kulala. Anapoingia tu chumbani akapiga kelele akasema, mama njoo muone Ibu, njoo muone Ibu amejifunga kamba shingoni. Basi mimi nikakurupuka niliko kweli, nikakuta mtoto amejitundika na ameshamaliza safari. Kifupi hakuna chochote siwezi nikaeleza kilichofanya Ibu ajitundike kwenye kamba, sielewi wapendwa, sijui.